Kama njia mojawapo ya kukabiliana na dhuluma za jinsia kwa wanawake katika kaunti ya Busia na vilevile ya Siaya, mashirika ya kijamii yameungana ili kuhamasisha kina mama kuhusu mbinu za kujichumia riziki badala tu ya kutegemea waume wao.
Hafla iliyoandaliwa katika soko la Mundika, eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia, na kuwaleta pamoja zaidi ya kina mama 400. Mkurugenzi wa shirika la Baridi kwa Baridi, Maureen Muyodi, amesema kuwa lengo la kuanzisha mradi huu ni kukabili dhuluma za kijinsia kwa wanawake ambazo zilianza kuongezeka kulipozuka virusi vya korona. Muyodi amesema kuwa kupitia mafunzo ya mbinu za kujichumia riziki, akina mama wanajihusisha na miradi za kuwapa mapato mbali na mafunzo ya uongozi.
Kwa leo tuko hapa kwa sababu ya vikundi vyetu ambavyo tunaita Women Empowerment Groups ambavyo tumeviunda ili kusaidia wamama wetu, wamama wa mashinani wale tunaita grassroots women, ili kuweza kujimudu. Tumeona ya kwamba tangu wakati wa COVID-19 tulikuwa na mambo mengi, malilio mengi ambapo wamama walikuwa wanalia kudhulumiwa nyumbani na waume wao, wengine kutelekezwa kwa sababu ya fedha. Tukawaleta pamoja, tukaanzisha hii mradi wa Silk. Tukasema tuwalete pamoja ili tuwafundishe jinsi ya kuwekeza pesa, jinsi ya kusave pesa na jinsi ya kukopeshana pesa.
Mkurugenzi wa shirika la kuhamasisha jamii na kuiwezesha kwa mtazamo chanya kutoka kaunti ya Kisumu, Rosemary Atieno, anasema kuwa wanahimiza wanawake kumbatia kilimo biashara pamoja na kutunza mazingira, hasa wakati huu wa changamoto za tabia nchi.
Tuliona ya kwamba tukiletea mama maji karibu itakuwa inamsaidia kupata nafasi ya kwenda kwa vitu zingine za maendeleo. Tumeshawafunza vitu nyingi sana, tumewafundisha water management, tumewafundisha kitchen gardening na tunahamasisha sana maneno ya environment. Ndio sababu tumeleta hizi vitu za climate smart agriculture. Tunaelewa sisi wote ya kwamba mazingira imeharibika na lazima wamama wafundishwe jinsi ya kukabiliana na maneno ya mazingira.
Baadhi ya wanawake walionufaika na mradi huo pamoja na walimu wao wanaelezea manufaa ambayo wameshuhudia.
Sisi hatutumii bank, tunawekeza pesa sisi wenyewe kwa wenyewe, tunakopeshana wenyewe kwa wenyewe ili wakina mama wapate jinsi ya kujisaidia nyumbani.
Nilikuwa nahangaika, saa ingine unangoja mzee lazima atume pesa, lakini sasa nimepata, naweza enda kwa kikundi nipate pesa niitumie watoto hata kwa shule, ama kama kumekauka unaweza pata kitu huko unapata watoto watumie kwa nyumba.
Kwa miezi 8 unaweza fanya kitu kikubwa kila ambacho haukupewa pesa na mume wako ama sponsor yeyote.
Hata hivyo, wanaume nao wamepewa changamoto ya kushirikiana na wake zao ili kuwawezesha kujitegemea na kupunguza malumbano ya kila mara kwa mara ambayo husababisha dhulma za kijinsia.
Tujaribu jinsi tuwezavyo, tushirikiane na wanawake wetu ili tuwe na familia ambazo zinaelewa the nature ya kukua pamoja.
Jane Cherotich, runinga ya Citizen, Busia.